Ndugu wanahabari, eneo lingine la uwajibikaji ambalo tunalitolea mwito na lenyewe lifanyike kwa haraka ni juu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua hatua kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mzaha kwa bunge, yani bunge linafanyiwa mzaha kama ripoti ya CAG ilikuwa na mapendekezo 6947, hoja 6947, alafu mwaka mzima ukapita yakafanyiwa kazi mapendekezo 2506 tu peke yake, sawa na asilimia 36. Huu ni mzaha. Hoja za kamati ya bunge pamoja na udhaifu wake, hoja zilikuwa 272, maagizo 35 tu ndio yametekelezwa. Kwa hali hii, bunge kuendelea kujadili bajeti peke yake bila kuwepo kwa hoja bungeni ya kujadili ripoti ya CAG, bunge litakuwa haliwatendei haki wa Tanzania ambao bajeti zitakwenda kuwaongezea mizigo ya kodi za ziada, tozo, matumizi makubwa ya serikali, huku pesa ambazo Watanzania wanakamuliwa zikipotea kwa ufisadi. Kwa kuwa bunge linaendelea na vikao vyake kesho, tunatoa mwito kwa bunge kutenga muda wa kujadili ripoti za CAG, sio tu kwenye michango ya wabunge, muda maalum kwa kuanzia na ripoti ya mwaka 2020 2021.